Asante kwa kwamba kila siku tunakaa kwenye WW TV Online. Siku ya leo nimekuletea msanii ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya music. Tumesafiri ndugu yangu, asikwambie mtu, tunaingia mpaka Uvira ndani. Anaitwa nani? Utamjua mwenyewe. Eh bana, usitoke tu, usitikise mkuki wako, usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu, andika WW TV Online. On commence comme ça, termine pale kucheka. Niite scam, utakuja kosea sana. Wilson kwenye kamera. Inakuwaje ndugu yangu?
Salama baba.
Vipi?
Poa kabisa.
Unapendeza?
Asante sana.
Mwanangu, hii ina maana gani?
Hii kitu naipenda sana.
Unaipenda?
Yeah.
Ndio uchawi wako aidha?
Hapana, si uchawi.
Tangu umeanza kuimba umeshawahi kuroga mara ngapi?
Mimi. Kwenye mziki sijawahi kuroga brother.
Hujawahi kuroga?
Bado.
Ukapataje mashabiki? Wanasema mziki dawa.
Wanasema mziki dawa ila sijawahi kuroga.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa PM Placide.
PM Placide. Nimeona kwenye hiki kitu umeandika PM Placide.
Yeah, ndio jina langu.
Inakuwaje? Mwanangu ametengenezea wapi?
Hii tengeneza hapa hapa DRC.
Kweli?
Mjini Uvira.
PM Placide, umeanza mziki mwaka gani?
Mimi nimeanza mziki mwaka 2018.
2018.
Yeah.
Sasa hivi una miaka miwili, si ndio?
Yeah.
PM maana yake nini?
PM. PM.
Yes.
EP inamaanisha Placide.
M
M inamaanisha Maenda.
Maenda.
Yeah.
Maenda ni lugha gani baba?
Maenda ni Kibembe.
Kibembe.
Yeah.
PM, sikia leo tumekuona umezinduka hapa kwa ajili ya Baraka. Hebu tuambie malengo ni nini?
Yeah, ni nimekuja kufanya kazi hapa BRK.
Umekuja kufanya kazi?
Yeah.
Unakuja kuishi mazima?
Huwa nitakuwa nafanyia kazi. Itakuwa ni sehemu yangu kufanyia kazi. Yeah.
PM, mwanzoni ulikuwa unafanya kazi kwenye lebo gani?
Mwanzoni sikuwa na lebo yoyote ile.
Kwa hiyo ulikuwa unajipeleka mwenyewe au ulikuwa na management?
Nilikuwa najipeleka mwenyewe.
Haya, poa sio mbaya. PM, unamkubali msanii gani hapa nyumbani Baraka ambaye ukipata nafasi unaweza ukafanya naye?
Yeah. Hapa msanii ambaye namkubali anafanya vizuri ni Johnson Babu.
Bob Johnson ndio ambaye unamkubali.
Yeah. Anafanya vizuri sana.
Vipi? Hebu tuambie sasa hivi upo kwenye kampuni gani au kwenye lebo gani?
Yeah, saizi nipo kwenye lebo ya WW Company.
WW Company. Ni kitu gani ambacho unachojivunia ukiwa nyumbani kwenu Baraka?
Yeah, nikiwa nyumbani Baraka najivunia, naona mabra zangu na mashabiki zangu wananipokea vizuri sana na kunipenda.
Yeah. Vipi, ni lebo gani ambao uko hapo sasa hivi?
WW Company.
WW Company.
Yeah.
Umesha saini mkataba?
Tayari.
Hebu tuambie, wewe uko hapa uko Uvira lakini sasa hivi wewe unaishi Uvira lakini sasa hivi tumekuona uko Baraka. Vipi, ulipataje taarifa kuwa kuna kampuni nyipya hapa Baraka ambayo ni Double Double?
Sikualikwa, nilikuwa nategemea utanialika lakini haukunialika, nifanyeje?
Huwa simu zipo brother. Simu zipo, huwa tunaongea na wanakujulisha kipi kinaendelea.
Mimi sitaki kualikwa baada ya siku 3, nataka nialikwe leo leo.
Ni show gani ambayo ushawahi kuingia afu ukatamani hiyo show isiishe?
Yeah. Nakumbuka kipindi nilikuwa Burundi, show ya Fizo.
Wow.
Nilitamani sana. Nikatamani nifanye iwe kama yangu.
Hebu tuambie Uvira mkubali msanii gani?
Uvira, namkubali Gave sana.
Mr. Gave ndo ambaye kidogo anafanya vizuri kwako.
Yeah.
Placide. Placide kwanza maana yake nini? Unajua mpaka sasa hivi sijajua maana ya Placide.
Placide. Placide ni mtu mtulivu, mpole yani.
Ndio Placide. Wewe unajiamini kwamba ni mtulivu?
Mimi natulia sana.
Placide, unakunywa pombe?
Mimi sinywi pombe.
Una watoto wangapi?
Sijawahi kuzaa. Sijawahi kuzaa.
Hujawahi kuzaa?
Hata mimba sijawahi kuzingiziwa.
Kweli?
Yeah.
Basi demu wako anaitwa nani?
Ni. Kwa sasa sina demu.
Sasa hivi una demu, lakini hapo awali ulikuwa na demu.
Yeah, nilikuwa na demu.
Placide, hebu tuambie ni kitu gani ambacho unategemea ukipata kwenye kampuni ya Double Double?
Yeah, kwenye kampuni ya Double Double nategemea kupata vitu vingi sana. Si kimoja tu.
Safi sana. Ikitokea nafasi unapata ingine support, unataka kutoka Baraka ili uende ukaishi Burundi. Vipi, unaachana kampuni hizo?
Kazi tunafanya. Yeah. Nitatoka nifanye kazi, nikiona inanifurahisha, fanya kazi tu kama kazi tu.
Placide, umeshawahi kuimba ngoma ngapi?
Mimi na ngoma 7.
Ngoma 7. Video ngapi?
Video sijawahi kufanya.
Hujawahi kufanya video.
Yeah.
Hebu tuambie hizo ngoma zako 7 audio ngapi ambazo ziko YouTube?
YouTube na ngoma 3.
Waambie mashabiki zako wakiingia kwenye account ya YouTube wanatafuta jina gani?
Tafuta PM Placide.
PM Placide, watakuwa wanazipata ngoma zako zote pale.
Yeah. Zipata kilaini sana.
Placide, ni show ngapi ambao umeshawahi kuhudhuria?
Show. Show kubwa ama show tu?
Show tu, show yote.
Show kuhudhuria show nyingi sana.
Umeshawahi kualikwa kwenye show ngapi sasa?
Show nimeshawahi kualikwa kwenye show 6.
Show 6.
Ya pale mjini.
Ni show gani ambayo mashabiki walitamani usitoke kwenye stage ili uendelee kuwaburudisha?
Show moja nilikuwa naalikwa, ilikuwa ni show ya Brother Sadi, Sadi Baba.
Yep.
Kwa nimenialika. Mashabiki, kuna ngoma ile ngoma tulifanyaga naye, kuna ngoma nilifanyaga naye.
Sawa sawa.
Yeah, nilifanyaga naye ngoma. Kwa hiyo wakati tulipita stage tukaimba, kuimba, mashabiki waliipenda sana.
Walipenda. Placide Awadi, na wewe umepigania tunzo.
Hawadi sikwenda.
Unaimba rap aidha R&B.
Mimi nachana.
Wewe unachana.
Yeah.
Mashairi gani ambayo unapenda sana kuimba?
Mashairi ambayo napenda kuimba sana ni kugusia mapenzi, si unajua tena?
Kugusia mapenzi. Kwa nini unapenda kuimbia mapenzi?
Mapenzi. Mapenzi napenda kuimbia kwa sababu nimeshapitia vingi sana ndugu yangu.
Umeshatengwa sana mapenzi.
Mademu kuni, yani sijui nikwambie.
Placide, ukiingia Bujumbura ni kitu gani ambacho unachokipenda?
Bujumbura, napenda vitu vingi sana, si kimoja tu.
Na unatamani uishi.
Yeah.
Mwanangu, unatamani uishi ili uache Kongo?
DRC ni nyumbani.
Aha.
Ila kuna sehemu mtu anapendaga kitu afu anapenda baki hapo hapo.
Placide, hivi tukivua shati lako ambao unavaa tutakuta kuna chale ngapi?
Kisha changu bado hakuna chale hata moja.
Mwanangu, hujawahi pigwa hata chale kwa ajili ya ukingo wa mwili?
Hata bado.
Kweli?
Bado. Labda shindano tu.
Ndio shindano.
Yeah.
Placide, unavuta bangi, sigara, shikata?
Hata kimoja sijawahi kutumia.
Hujawahi kutumia?
Yeah.
Unapokuwa unaandika mziki ni kitu gani ambacho kinakujia ugumu sana unapoandika mziki?
Napoandika mziki, kitu ambacho kinanijia sana ugumu ni naiandika kweli nyimbo ingii kichwani.
Yeah.
Huwa inanijia nguvu sana.
Ndio changamoto ambazo nakubana nazo.
Yeah.
Hebu tupatie faida moja tu ambayo ushaipata kwenye mziki na unatamani usiache.
Kwenye mziki ndio maana nasemaga mziki sitauachaga.
Aha.
Ndio. Maana nishawahi kupata faida nyingi tu kwenye mziki, si moja wala mbili.
Ni mtu gani ambaye unahisi kama pasipo mziki usingekutana naye, ushakutana naye?
Yeah, pasipo mziki kuna watu wengi nisingekutana naga nao.
Tofauti na mziki unafanya nyingine kazi gani?
Tofauti na mziki, kazi zipo nyingi nafanya, kazi yote ile nikikuta naifanya tu.
Kweli?
Yeah.
Hivi ukiwaambia Placide twende ukavidue choo unavidua?
Navidua kabisa.
Kweli?
Yeah.
Mwanaume kujituma baba.
Ndio.
Poa poa, kazi njema. Eh bana, nakutakia kila la heri kwenye kazi yako.
Asante.
Haya, mpaka hapa sina budi ya kuja kufika mwisho kwenye kipindi. Ulikuwa nami Ismael Benjamin. Isikiamu, utakoja kosea sana kwenye kamera ni Wilson. Usitoke.
Hivi nakuja, huu ndo mwaka Kenya ni lazima mfunge, uwezi ukaje taji upite, mlango ni lazima ugonge, we bifu ujenge, mi mbele nisonge, nahitaji ni hiti kila sehemu mpaka na watu wanitike, kwa kujikubali na kujiamini uva nzima mfunike. Najua mlisema kabla sijaanza mziki, na hivi mtasema eti natafuta ki. Mimi ni mimi, yule ni yule, nakuja na stali nyingine. Maji ni mengi kwa kujiokoa, jiwe ni lazima upane. Nafanya vitu mimi najua, ujuaji mwingi ushawaiwa, kusema sana sio kusikiwa, na ni vingi nishagaambiwa. Unachokijua usiseme, mazuri mabaya PM, ni mwendo wa mtundu, hamna matendo zaidi ya kashfa na kendo. Placide amekuwa ni chanzo, watoto hawapendi mafunzo. Nipo kwenye WWTV Online.